Sijui unachokitengeneza kwangu ni kuogope ama ukikosea usiambiwe. Hivi unajua bado hujajiweka wazi tukakuelewa. Leo unaenda, kesho unarudi. Unataka sizitaki mbichi hizi, sijui hivi. Who are you? We ni nani? Mbona una misimamo? Kwa sasa wewe usiongeleshwe ukikosea. Usirekebishwe pale unapoona kabisa hapa mwenzangu anapotea. I'm your sister. Nisipokuambia mimi, nani atatoka atakwambia ukweli? Kwa kukusema kidogo tu unajivimbisha, unataka kwenda kwa Lea.
Kwa Lea? Yaani unafikiri mimi naenda kwa Lea? Kumbe hapa maneno yote nakutoa unafikiri mimi naenda kwa Lea? Jamani, nimeongea na simu, simu unazisikia tena nimeweka loudspeaker, ni simu za kazi. Wewe mwenyewe umesikia. Haya, kwa Lea kunafuata nini?
Hii kauli nakwambia kwa mara ya mwisho. Nakujua kuliko unavyojijua. Haya, be honest. Unaenda wapi?
Yeah. Mimi siendi kwa Lea. Yaani kwamba Lea ndo mwanamke peke yake dunia nzima kwamba ndo namhangaikia yeye. Hivi langu naona mimi nina uhaba wa mwanamke. Si basi tu masuala ya ndoa hapo. Mimi naenda kwa Mkwabi na kikao na Mkwabi na umesikia kwamba mimi na vikao vyangu vya kazi mwenyewe.
Aha. If that's so, naomba tuongozane.
Ah, sasa unavyotaka hivyo ndo nakuwa haiwezekani.
No, I have to know mdogo wangu anaenda wapi na atakuwa safe ama ni vipi?
Ah ah.
Kwa sababu kila ukienda nani Nsabi kila
Ndoa haiwezekani. Maanake sasa mimi ndo nikufuatana naye muda wote unakuwa kama vile mwanamke wangu jamani. Sasa ndo mambo gani?
hebu mdomo wako una mipaka basi.
Ah, ndo nakwambia kwa sababu kawaida jana tumetoka, si juzi tumetoka wote. Leo tena tutoke wote jamani, sitoka tena mwanamke wangu.
Sasa okay,
Ah, na mwanamke mimi sasa hivi sina. Si ndo wanawake wenyewe wananikimbia kabisa, wanajua mwanamke wangu.
umeona unavyoenda kwenye pointi yangu. Okay, ulisema jana tumetoka, juzi tumetoka, why not today?